Na jimbo hili litakuwa kiroho, jimbo hili litakuwa kwa idadi ya makanisa, kwa idadi ya watumishi, jimbo hili litakuwa kwa hali na mali. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tuimbe wimbo huu beti ya kwanza, na tutambaki hapo mpaka tutakapomaliza kuwasimika viongozi.
Hallelujah. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Sogeza, sogeza hapa, sogeza ndani kidogo.
E Bwana, Bwana uliye waita
Mwambie nani hapa.
watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Ndugu yetu Mchungaji Alex Ali Ngilisi aliyeteuliwa na Halmashauri Kuu tarehe 24 ya mwezi wa 10 2024 kuwa askofu wa jimbo la Morogoro Kusini kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Alex Ali Ngilisi, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu na jimbo hili la Morogoro Kusini. Je, unakubali kupokea wajibu wa uaskofu wa jimbo ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili la Morogoro Kusini kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, sasa useme ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba sasa tunyoshe mikono hapa mbele, wote tufanye dua kwa ajili ya Baba Askofu. Wote tuombe Mungu aweze kuhusika na huduma na utumishi huu wa Baba Askofu. Omba kwa kumaanisha, omba kwa mzigo, naomba kwa sauti.
Katika jina la Yesu Kristo tunamweka mtumishi huyu, mtumishi wako Alex Ngilisi mbele zako Kristo, ambaye amekiri kupokea wajibu huu mbele zako na mbele za watu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, msaidie Umpiganie, umpake mafuta ya Roho Mtakatifu sasa, awe chombo cha kupeleka mbele kazi yako. Katika jina la Yesu mpiganie, umtetee, uwe naye Bwana, upite naye katika mapito yote. Yesu Kristo, umemwahidi utamwacha, utamlinda, utamtunza, utampigania. Katika jina la Yesu tunamweka wakfu. Mungu wa mbingu na nchi, umtetee, umlinde na umtunze kwa jina la Yesu. Amen.
Mpendwa mtumishi wa Mungu Alex Ali Ngilisi, na kubariki sasa na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa askofu wa jimbo la Morogoro Kusini la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo. Sasa na kuweka wakfu leo tarehe 30 mwezi huu wa 11 2024 kuwa askofu kamili wa jimbo hili katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea Biblia hii ambayo ni neno la Mungu. Ufanye bidii kuisoma, kuifundisha na kuonya. Uyatafakari yaliyomo katika Biblia hii. Ujitahidi sana katika hayo ili maagizo yake yawe dhahiri kwa watu wote. Ujiangalie nafsi yako, uangalie na mafundisho yako, ukae katika hayo na kufanya kwa bidii, maana kwa kufanya hivyo utaiponya nafsi yako na wale unaowaongoza na wote wanaokusikiliza. Amen. Pokea katiba hii ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho. Amen.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Obedi Lazaro Mhelela aliyeteuliwa na Halmashauri Kuu ya TAG tarehe 24 mwezi wa 10 2024 kuwa makamu askofu wa jimbo la Morogoro Kusini kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Obedi Lazaro Mhelela, napenda kukuuliza nawe mbele za Mungu, mbele za kanisa lake takatifu na mbele za jimbo hili la Morogoro Kusini la kanisa zuri la TAG. Je, unakubali kupokea wajibu wa kuwa makamu askofu wa jimbo la Morogoro Kusini ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali sasa, sema kwa sauti, ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Naomba tusimame, tunyoshe mikono hapa mbele. Nimuombe katibu wa kanda aweze kutuongoza katika maombi. Hebu wote nyosha mikono na kila mtu atamke dua kwa Mungu. Hebu tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa tendo la kipekee ambalo Mungu linaendelea kufanyika mahali hapa kwa ajili ya mtumishi wako uliomchagua kwa nafasi hii ya makamu askofu wa jimbo. Bwana, tunaomba hekima nyingi, busara nyingi, uvumilivu mwingi, uwezo mkubwa wa kushauri na uwezo mkubwa wa kunyenyekea, maana tunafahamu ya kwamba yeye sio mbeba maono. Bwana, tunaomba umjalie neema hiyo kubwa katika jina la Yesu Kristo. Jalie hekima ya kipekee Bwana Mungu wa majeshi, usimpungukie. Roho ya shauri, roho ya hekima ikawepo juu yake. Neema yako Mungu wa majeshi isipungue juu yake anapoendelea kumsaidia askofu wa jimbo kutekeleza maono makubwa ya jimbo hili la Morogoro Kusini. Tunambariki, tunamweka mikononi mwako yeye pamoja na mke wake na familia yake, akiungana pamoja na timu nzima hii ya jimbo pamoja na baraza lote la waangalizi. Bwana Yesu, ninaomba uwezo mkubwa ukawepo juu yake. Bwana, mafuta yako yasipungue. Wewe unafahamu lile shauri na kusudi uliloweka ndani yake. Sasa ni wakati wake Bwana wa kutumika katika viwango vikubwa ulioweka ndani yake. Tunambariki kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Mpendwa Mchungaji Obedi Lazaro Mhelela, sasa ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa makamo askofu wa jimbo la Morogoro Kusini la kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mtumishi mwaminifu wa kanisa la Kristo, Sasa na kuweka wakfu rasmi katika wajibu huu wa makamo askofu wa jimbo hili la Morogoro Kusini, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyopitishwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara, na uwe baraka kwa askofu wako wa jimbo na katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho. Amen.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Anton P. Mwanyeho aliyechaguliwa na Halmashauri Kuu tarehe 24 mwezi wa 10 2024 kuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kusini. Kufuatana na katiba ya Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Anton Mwanyeho, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu na jimbo hili la Morogoro Kusini. Je, unakubali kupokea wajibu wa ukatibu wa jimbo ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, useme sasa kwa sauti, ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba kanisa msichoke, msimame tena. Naomba tunyoshe mikono tuombe kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu. Hebu wote tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ni wakati mwingine uliokubalika machoni pako na machoni petu kumleta kwako Mungu mtumishi wako huyu ambaye kwa wakati huu umeliweka kusudi lako ndani yake, e Mungu, ili alitumikie katika jimbo letu la Morogoro Kusini. Wewe Bwana ukawe ngao na ngome yake, wewe ukawe hekima yake, wewe ukawe msaada wake, wewe ukawe nguvu yake, Mungu uliye hai, katika nafasi ya kazi yake ya ukatibu, Bwana akafanye sawasawa na jinsi inavyomtaka afanye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Nasi Bwana Mungu wa majeshi, tuna uhakika Bwana mikononi mwako kuna usalama wake. Tuna uhakika Bwana mikononi mwako Mungu kuna ulinzi wake na kuna utunzaji wake. Katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen.
Mpendwa Mchungaji Anton Mwanyeho, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe rasmi leo tarehe 30 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2024 kuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kusini wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo kuifanya kazi hii kwa moyo na kwa bidii bila hofu, kuifanya kazi hii kwa uaminifu bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo. Sasa na kuweka wakfu katika wajibu huu katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki sana na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho pamoja na ushirika wa kamati yenu ya jimbo. Amen.
Wastahili ya maneno yako.
Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu wa kanisa hili zuri la TAG, na kwa kuzingatia katiba yetu ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, na kama mtumishi wenu wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba sasa rasmi kabisa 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 nimlete kwenu askofu kamili wa jimbo la Morogoro Kusini, mwenye haki zote za kikatiba kutimiza majukumu yake, na huyu si mwingine ni Askofu Alex Ali Ngilisi. Naomba kila mmoja asimame na tupige makofi mengi ya kumpokea. Jamani, sijaona makofi ya kutosha. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu na kama askofu wenu mkuu wa kanisa letu zuri la TAG, naomba sasa nimlete makamu askofu kamili wa jimbo la Morogoro Kusini wa kanisa zuri la TAG, na huyo sio mwingine ila ni ndugu yetu Obedi Lazaro Mhelela. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba nimlete kwenu rasmi katibu wa jimbo kamili mwenye haki zote za kikatiba za kutumika kama katibu wa jimbo la Morogoro Kusini, na huyo si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Anton Mwanyeho. Naomba mumpokee. Sasa huyu anaendelea, alishapakwa mafuta yale yale tuliyompaka kwenye madhabahu, anaendelea kutokota. Naomba mumpokee aendelee. Joseph Mabula.